Ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Eti kwani nyie wachungaji, maaskofu, yanawahusu nini ya kutokuvaa shela mtu ambaye amezini? Yanawahusu nini? Yanawahusu nini watu wa Mungu? Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kipindi anafundisha na kuelekeza maana ya mtu kuvaa shela nyeupe wakati wa harusi ni kwa sababu ya kuwakilisha utakatifu. Ni namna gani binti huyo amejitunza mpaka anaolewa, hajaharibikiwa. Ni alifafanua kwa umakini na akasema hii sheria ni kwa ajili ya kanisa la Kikosi Kazi, na sisi ambao tulikuwa tumeharibikiwa, na baada ya kuona kwamba kumbe kuna watu wengine wanaweza kaishi pasipo kuzini. Tuliokuwa tumeharibikiwa kama mimi niliwahi kuzini, lakini baada ya ile fundisho kupita, nikajiona ni kweli kabisa nilikosea kule nyuma. Hata kama siku ya harusi nivae gauni leusi ni sawa, kwa sababu nilikosea na nilikosea, na kwa sababu nilikuwemo kwenye makanisa yenu hayo hayo wachungaji. Nilikuwemo kwenye makanisa hayo hayo ya Kipentekoste, hayakunibadilisha tabia. Tulikuwa tukienda kwenye semina za vijana, tulikuwa tunafundishwa kwa habari ya kuoana. Hakuna ambacho tulikuwa tufundishwe, hakuna ambacho tulikuwa tunafundishwa mambo ya Mungu, kuishia kujitunza. Ni hakuna. Tulikuwa tunafundishwa kwa habari ya mapenzi, tulikuwa tunafundishwa kwa habari ya uzinzi. Kwa namna moja ama nyingine, ni nyie wenyewe ambao mnakuwa mnachangia vijana na mabinti kuharibika. Yanawahusu nini? Yanawahusu nini? Kuvaa shela au kutokuvaa shela yanawahusu nini nyinyi maaskofu? Mpaka mnalalamika kwamba mchungaji Mbarikiwa sasa anatoa sheria ngumu. Hajatoa kwenu, katoa kwenye kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Nyie yanawahusu nini? Yanawahusu nini watu wa Mungu? Niseme ya kwamba mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada na mfumo wa ibada, kwa sababu nyie mtaruhusu mabinti. Ni kweli siku ya harusi atavaa gauni leupe, atavaa kiatu cheupe, atavaa sijui nini cheupe, kila kitu cheupe, lakini amewahi kuzini na amemficha mume wake. Hebu imagine kule akienda mume wake akajua kwamba huyu binti amewahi kuzini, au ikajulikana amewahi kuzini na huyu, amewahi kuzini na yule, lakini alificha. Hapo ndipo kinakuwa chanzo cha migogoro, chanzo cha matatizo kwenye ndoa. Nyie wachungaji ndio mnakuwa kisababishi kikuu na kisababishi kikubwa. Kwa hiyo hayawahusu, hayawahusu, hayawahusu hata kidogo. Mimi nasema kwamba hii sheria ni nzuri kwa sababu Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ndiyo nilizini, ndiyo niliharibikiwa nikiwa kule Misri, lakini baada ya kupata wokovu nimeishi miaka 5 sasa sijazini. Sijazini kwa ajili ya ibada, lakini ningekuwa tunaendelea kuabudu, naendelea kuzini, siku ya harusi yangu navaa gauni leupe, nani angenijua? Ni nani angenijua? Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maandiko haya ambayo yanatuelekeza kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Niliharibikiwa sawa, ninakubali niliharibikiwa sawa, lakini ninamshukuru Mungu kupitia ibada zimenibadilisha. Sizini tena, ni miaka 5 sasa. Kwa nini na nyie msiungane na hili wazo? Hili ni wazo zuri. Mabinti ambao wamewahi kuzini waseme kwamba jamani, tuliwahi kuzini. Kama mtu anataka kumuoa ajue kwamba huyu amewahi kuzini, huyu sio bikira. Yanawahusu nini wachungaji? Kama sio unafiki wenu, kama sio shetani anayewatumia ili kumvuruga mchungaji Mbarikiwa. Mimi namshukuru Mungu sana, sio kidogo. Mtoto wa simba naye ni simba. Mnajua wokovu halisi upo, upo duniani, upo, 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 upo. Hata kama wachungaji wengine mtakataa, lakini wokovu halisi upo. Kama umeweza kunibadilisha mimi tabia, mimi najua wokovu upo. Mtoto wa simba naye ni simba. Amen, amen, amen.